Wanijua vema Bwana, nipoje mbele zako.
Wanijua, Mfalme wanijua, Roho wanijua,
Jua vema, wanijua vema, wanijua vema Bwana,
niko Baba wanijua, Roho wanijua, na Bwana nikoje mbele zako.
jua, wanijua vema Bwana, mbele zako.
Basi tueleza Bwana, tuko mikononi mwako Baba katika mchana huu.
Ukijua vyema, ukijua
Naomba Bwana neema yako itoshe Baba, ikatawala katika baba Mungu, ikatawala katika mchana wetu, neema yako Baba Bwana, na tueleze zako uwezekano Bwana mioyo iliyotengenezeka Baba itengeneze, Baba itengeneze mioyo yetu, maana Bwana ni neno neno zangu, neno lako ni kelele, neno lako yule Bwana ajaye katika njia zake, ajaye katika njia ya kweli, katika jina la Yesu.
tunayajua ushirika Bwana, tukaachilie Mungu uliye mwema, ya siku kwa jina la Yesu damu na mamlaka yako Bwana, kila vazi kwa jina la Baba usiingize kwa jina la Yesu roho za mawazo mabaya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ninazitiisha miguuni pako e Bwana Mungu, kaonekana na kudhihirika kwa watoto wako Jehova.
Baba wajua nafsi na roho yangu wajua vyote basi yote wewe Kristo.
Tunaachilia neno lako mikononi mwako, chochote Bwana, kama kilichohusika katika neno hili, husika e Bwana, husika e Roho Mtakatifu, husika na neno la Mungu, husika na mtumishi wako Bwana anayekwenda kunena neno hili, tulie kama upendavyo, kwa maana hatuwezi Bwana, hawezi kusimama peke yake, anahitaji msaada kutoka kwako Bwana, ni katika jina la Yesu.
Baba Mungu wa na Mungu katika dhambi. Tengeneza Bwana, tengeneza nami, tengeneza nyumba yako, tengeneza nyumba yako, tengeneza kanisa lako, ikawe shiba, watumishi wako wakapate afya, watumishi wakapate afya. Bwana, achia nguvu yako sasa, achia uwezo wako sasa, achia neema yako Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hapa tumeomba na kukuamini. Amen.
Asante Yesu.
Asante.
Basi tunaweza wakati, tunaweza wakati. Basi wewe uliokuja kanisani, uliokuja nyumbani mwa Bwana, Mungu ndiye anayechunguza moyo wa kila mmoja. Mungu ndiye anayejua mioyo yetu. Wewe uliofika mahali hapa, Mungu akutengeneze. Inawezekana umekuja na udhaifu wako wa kiroho na kimwili, Mungu akutengeneze. Unapotoka mahali hapa, kuone uzima wako, uzima wa Mungu ndani yako. Neno hili likaende kufaa na kujenga na kuimarisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Mungu kwa yote utendayo. Mimi nakabidhi kila mmoja mkononi mwako, ni katika jina la Yesu. Amen. Zaidi kabisa natamani nimuombe na kila siku najitahidi kumwomba Mungu ili aweze kunipandisha viwango vya kiroho. Natamani na wewe uweze kumwomba Mungu zaidi kama ninavyomuomba. Uombe zaidi yangu na uombe zaidi ya wengine. Bwana amesema tutafanya hata zaidi ya yale Yesu Kristo aliyoyatenda. Kwa hiyo tunapoomba zaidi tutafanya makubwa, miujiza yote itatokea katikati yetu, tutafanya miujiza mingi sana. Kwa hiyo tujitahidi sana tumuombe Mungu katika roho na kweli, na yale mahitaji yetu Mungu atatupa. Kwamba soma katika kitabu, naomba tusimame kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu. Yes. Kwa ajili ya kumheshimu Mungu tusome kitabu cha Habakuki, Habakuki 2 sura ya 20. Neno la kwanza, tunapotanguliza neno la utangulizi kanisa la Mungu kwa ajili ya kumheshimu Mungu, tunasimama kwa ajili ya kumheshimu Mungu, maana hakuna aliye juu ya neno. Neno mwenyewe ndiye Mungu. Kwa hiyo katika neno la utangulizi tunasimama kwa ajili ya kumheshimu Bwana. Amen. Mtumishi wa Mungu, unaweza kutusomea Habakuki 2:20 inasemaje?
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Habakuki 2 mstari wa 20.
Naam.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake.
Lakini Bwana yu ndani ya hekalu lake.
Rudia tena.
Amen.
Lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu.
Amen.
Dunia yote na inyamaze kimya mbele zake.
Mbele zake. Amen. Amen. Tunaweza kukaa. Inasema lakini Bwana yumo ndani ya hekalu lake takatifu, na dunia yote nyamaze kimya.
Tunapokuwa kwenye ibada, inatakiwa tumheshimu Mungu katikati ya yale tunayofanya. Kama kuna jambo ambalo hujatengeneza vizuri, jitahidi uweze kutengeneza unapokuwa nje, kabla hatujaingia kanisani kuanza ibada. Kwa hiyo tunapokuwa tumeanza ibada, tuweze kumheshimu Mungu katika yale Mungu anatamani tuweze kutenda au kumsikiliza Bwana. Bwana yupo ndani ya hekalu lake takatifu, na dunia yote nyamaze kimya. Kama watu wa mataifa wanapokuwa wanaimba mwimbo wa taifa, wakasimama, hata wapita njia wote wanasimama kwa ajili ya kuheshimu sheria ya serikali, sheria ya duniani. Na hata ndivyo inavyotakiwa. Tunapokuwa tupo kwenye ibada, watu wote tuweze kukaa kimya na kumsikiliza Mungu ananena nini ndani yetu. Kwa hiyo kama tunaweza kutii katika yale ya dunia, tuweze kutii na hata ya Mungu zaidi kuliko hata yale. Kwa hiyo mbarikiwe sana. Hilo lilikuwa sio somo langu, sio somo la leo. Somo la leo taenda kulitazama. Amina. Bwana yupo katika hekalu lake na dunia yote nyamaze kimya. Lakini leo Bwana nina furaha, lakini vile vile bado nina huzuni. Sijamwona mpendwa dada yetu wa Morogoro, hatujamwona mama, sijui na taarifa.